Waswahili wanasema biashara matangazo, ila ni kweli kabisa kuna namna ambavyo unatakiwa ufanye ili uweze kuwavutia wateja wako, hasa ukishawagundua kwamba wateja wako ni wa aina gani, wanapenda vitu gani kulingana na biashara ambayo unaifanya. Na ndio maana kanuni za biashara mara nyingi sana zinakuambia ujitahidi kuwa mbunifu mara kwa mara. Sasa Esma Platnumz bana amekuja na mpya kuliko kwa namna ambavyo anaitangaza biashara yake. Naweza nikasema hivyo kwa sababu ni kitu kigeni kwa Esma Platnumz kufanya kitu kama hiko alafu dukani. Unajua bora, unajua kila kitu huwa kuna mazingira ambayo huwa yanaangaliwa kwamba umefanya sehemu gani, na je ni kwa sababu gani, ulikuwa na maana gani kulifanya hilo jambo. Sasa kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua Esma Platnumz amefanya nini, lakini je, mashabiki wamezungumziaje kuhusiana na hilo, wamelipokeaje pokeaje? Maana Esma naye tangu awe single mambo ni mengi kuhusiana na yeye. Anyway, kana mimi mwanzo mwisho, lakini kabla sijaendelea right now nikukumbushe tu, kama haujasubscribe channel hii fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video then bonyeza neno subscribe, kwa mbele utakutana na alama kengele pia utaibofya kwa namna moja ama nyingine. Endelea kutufuatilia kwa update nyingi mbali mbali za kijanja kuhusiana na burudani, utazipata hapa hapa Chamber, endapo tu ukisubscribe channel hii na kuturn on hiyo notification bell. Well, Esma Platnumz unafahamu kwamba ni muuzaji wa nguo. Yes, anauza madila, anauza vijora, anauza vitambaa, anauza vitenge, anauza vitu chungu mzima, anauza vya wadada. Unafahamu vile ambavyo ndio biashara ambayo anaifanya. Ni ya muda mrefu sana, imempatia jina lakini pia ina soko sana kwake, ndio biashara ambayo inamweka mjini. Sasa amekuja na kubwa kuliko baada ya kutangaza biashara yake kwa staili ya kipekee kabisa ya kuvaa yale madila alafu na kuanza kufanya nini? Kukata mauno. Unafahamu kama ni biashara ya nguo, kuna namna ambavyo ili watu wakikuona wewe wavutiwe ndo watajua kabisa hiki kitu ni kizuri. Kwa hiyo kuna ile namna ambayo Esma mara ya kwanza alikuwa anafanya, anakuwa anavaa, unaona anapiga picha. Siku za hivi karibuni tunamuona anatangaza biashara yeye na mama yake ambaye ni Mama Dangote. Unaona wanavaa zao vijora, wanavaa vao madila, then wanapiga picha kuonyesha kwamba ya madira ukiyavaa yanakaa hivi. Lakini huu mtindo ama hii staili ya sasa hivi kila mmoja ameacha mdomo wazi kwa namna ambayo anafanya. Ni kwamba anavaa alafu anakuwa anacheza nalo. Yaani vile anacheza nalo kabisa, anaserebuka mpaka watu wanasema Esma Platnumz umepandwa na kichaa ama ni kitu gani ambacho kinakufanya uwe hivyo. Na sio yeye tu, kuna yule mwingine mke wa Liza, unafahamu ni watu ambao wanafanya biashara moja. Watu wanasema hoja tumsubiri Malaika naye kama ataiga, kwa sababu unafahamu hata wifi pia Malaika naye ana biashara kama hizo. Kwa hiyo hii ndio new style in town. Huenda kuna watu ambao wataiba wenye biashara kama hizo, kwamba kuna aina nyingi za kuweka kivutio kwa watu. Sasa kama ndio hivyo, ukifika dukani unamkuta Esma Platnumz amevaa kitu alafu anakuonyesha kwa style hiyo, nadhani atashindwa kupata wafuasi. Of course kila mmoja ana namna ya kuwasherehesha wateja wake ili mradi aweze kupata soko vizuri. Sasa Esma Platnumz baada ya kufanya hivyo, kila mmoja amekuwa na kutaka kujua kwamba imekuwaje. Je, ni kwa sababu uko single ndio maana unajiachia kiasi hiko kwamba hakuna mtu atakaye kudisi? Lakini Esma si mtu wa kuogopa kivile. Unajua hata alivyokuwa kwenye mahusiano kuna vitu ambavyo alikuwa anavifanya, hata alikuwa anasema Esma, wewe mbona haujiheshimu wakati upo kwenye ndoa, wakati upo kwenye mahusiano? Kwa sasa hivi tunamuona ni mtu ambaye kwanza muda mrefu sana alikuwa kimya, skendo kidogo zilipoa poa, lakini kutokana na hili ni kama ametibua watu tena kuanza kumzungumzia kwamba he, ina maana kukaa single ndo kumekufanya uwe kichaa kiasi hiki, ama ni kitu gani ambacho kinakufanya ama kinakufanya uwe hivi ama uwe huru kabisa na kujiachia. Lakini hakuna kitu kizuri unajua kama kufanya kitu ambacho unakipenda. Kwa hiyo yeye anaipenda biashara yake, anaenjoy nayo, na ndio maana anajitahidi kufanya kila kitu ili kuweza kupata wateja ama kutaka tu kufanya kitu chochote, unaona. Kwa hiyo ndo kitu ambacho amekifanya yeye, I mean Esma Platnumz. Nami nimeona ngoja nikupitishe kwenye baadhi ya comment ama ngoja nikupitishe kwenye hii habari ili uweze kujua watu wamezungumziaje kwa namna moja ama nyingine. Esma Platnumz ameposti hiyo video, lakini kuna nyingine pia aliposti ya huyo mke wa Liza akiwa anacheza na yeye. Kuna mwingine akacomment akamwambia uno zito nduki, unaona? Esma akamwambia lione, yani anamwambia kwamba unajitahidi kucheza lakini uno lako bado ni zito. Kuna mwingine akacomment akasema Esma leo wawashwa na msizwa. Jamani.
Anyway, comment ni nyingi sana lakini ngoja nyingine hazifai hata kuzisoma, ngoja niziache, lakini kuna namna fulani ambao watu wengine wameshindwa kushangaa kwa namna ambavyo anacheza nini. Sasa watu wanasema jamani, mbona hivyo, mbona ni vitu vigeni sana. Je, ni kitu gani hasa kinachokufanya uwe hivyo? Mwingine akasema mbona unatumia nguvu kubwa sana kutangaza biashara yako, kwani mzigo ni mbaya? Tulia, vitu vizuri vinajiuza, watakuja wenyewe. Kwa hiyo ni kama ameamua kumpa ushauri kwamba anahisi labda anatangaza kwa staili hiyo kwa sababu labda mzigo umekaa muda mrefu sana dukani alafu wateja waone. Kwa anajaribu kumpa moyo na kuambia hivi, anamwambia tulia, vizuri vinajiuza, watakuja wenyewe. Kwa maana kwamba asipate shida sana katika kutangaza biashara yake. Anapata yeye anatumia nguvu kubwa sana kama kucheza hivyo, mtu unakuwa unachoka unatoka jasho ya kazi gani? Na maana kama wateja kupata utawapata tu, usitumie nguvu kubwa, au mzigo wa sasa hivi ni mbaya, au unataka uishi haraka. Kwa hiyo kuna namna fulani ambayo amewatengenezea watu maswali kwa kitu ambacho amekifanya yeye kama yeye Esma Platnumz, kwa kitu ambacho amekifanya kwenye duka lake yeye, kwa katika harakati za kutangaza biashara yake. Watu wanasema hii ni njia, style nyingine ya kutangaza biashara. Ngoja tumuone Mama Dangote naye atakuja na style gani. Unafahamu naye mara nyingi sana huwa wako wote hapo dukani, na hisi hata yeye pia anadili na hizo issue. Tujajua kama naye ataanza hii style ama ni vipi, lakini mimi naweza nikasema new style ya kutangaza biashara. Na hisi tu siku za hivi karibuni watu wataanza kuiga nao, utaanza kuonaona wanafanya kama kitu ambacho amekifanya Esma Platnumz. Of course inapendeza. Na ndio maana nimesema yeye ana furaha, ana raha, anapenda kile kitu ambacho anakifanya. Muda mwingine inabidi uwe chizi kidogo. Yaani muda mwingine inabidi yani kidogo ujitoe ufahamu ili uweze kufanya kitu kwa faida zaidi. Kwa sababu kama asingefanya hivyo, sidhani kama angeweza kuzungumziwa, au kama asingefanya, kawa anahisi kama asingetafuta njia mbadala ama ubunifu mwingine, anahisi kuna vitu ambavyo angevipoteza. Of course ni kitu kizuri sana ni ubunifu, unajua ni katika hali ya ubunifu. Wengine wamependa kama unavyojua, wengine wameponda kama unavyojua. Kila binadamu ana mapokeo yake. Wengine wamesema ni kama mbona kama unajichetua, unajitoa akili, unatafuta kiki, lakini wengine wamefurahishwa na kitu ambacho amekifanya, kwa sababu ni biashara ya nguo, basi lazima ukivaa kitu alafu unafahamu vile ambavyo hizi nguo namna zilivyo. Watu wengi sana wanazivaa katika mashughuli mashughuli, na mara nyingi sana vitu kama hivi ukivivaa lazima kwenye harakati za kucheza kidogo kila kiungo kiende, yani kiwe na ushirikiano. Na ndio maana akaonyesha mfano kwamba ukivaa ili hata kwenye kucheza pia hautopata shida. Ina maana kama kukata maona kwa wenzetu na sie wale wanaoweza kucheza haswa kwenye zile shughuli zile, anatuambia kwamba hazina shida kabisa hata ukiwa na hizo. Kwa hiyo unaona kabisa ni mbinu nyingine, kwa sababu anajua ni nguo ambazo zinavaliwa katika kipindi gani na watu gani, na mara nyingi watu wanaovaa hivi ni watu wale vile, hata kama userebuki, lakini watu wengi sana wamama wengi sana wakivaa haya unakuta kwenye mashuhuri kule wanajiachia, na ndo nguo ambazo zinavaliwa kwenye mashuhuri na mambo mengine kama hayo. Sasa ndo hivyo, Esma Platnumz amekuja na hilo jipya. Anyway, mtazamo wako ni upi? Uta drop comment yako kuniambia wewe umelipokeaje huo ubunifu mpya wa Esma Platnumz. Unahisi naye amejichetua kama wengine wanavyosema, ama ni good idea kwa kutangaza biashara yake? Uta drop comment yako nasi tutapita nao, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia hapa hapa kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia.